The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi cha neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatatu ya tarehe 25 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema uhusiano wa kiungu. Uhusiano wa kiungu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, ingawa kunaweza kuwa na shughuli za kidini au mazoea ya kidini katika Ukristo, Ukristo kimsingi hujipambanua kama uhusiano badala tu ya dini. Ili kuelewa tofauti yake, fikiria uhusiano kati ya mtoto na mzazi wake. Uhusiano huu wa kifamilia hautokani na ufuasi wa kidini, lakini umekita mizizi yake katika uhusiano wa kibinafsi na ulio wa karibu. Haleluya! Hicho ndicho kitu Yesu alikuja kufanya katika Ukristo. Alikuja kutuleta katika uhusiano na Mungu ambao ni zaidi ya dini. Haleluya. Kabla Yesu kuja, dini mbalimbali zilikuwepo, lakini Yesu alileta kitu cha tofauti. Alituletea uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ajabu Yesu alipomtaja Mungu kuwa Baba, Wayahudi walistaajabu, walishangaa, mtu anawezaje kumwita Mungu baba yake? Naam, Yesu alimwita Mungu baba yake kwa sababu alikuwa na uhusiano naye. Ulikuwa ni uhusiano wa baba na mwana. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, kumtaja Mungu kama baba halikuwa jambo la kawaida na lilikuwa jambo la kutatanisha kwa Wayahudi. Katika Yohana sura ya 10 mstari wa 30, Yesu alisema, mimi na baba yangu tu mmoja. Akikazia kiini cha uhusiano huu wa kiungu, alikuwa na uzima sawa na Mungu. Yohana sura ya 1 mstari wa 14 inatuambia kuwa alikuwa Mungu katika mwili. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, Wayahudi hawakuweza kuikubali. Hata hivyo, alipothubutu na kueleza kwa undani uhusiano huo, walitaka kumuua. Lakini Mungu na ashukuriwe. Kupitia kifo, kuzikwa na kufufuka kwake kumetuingiza katika umoja na Mungu. Tumeletwa katika uhusiano wa kiungu na Baba. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, sasa tunaweza kumwita Mungu Baba yetu wa mbinguni. Huwezi kuliona hilo katika dini yoyote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 1 inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Kisha katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6 Biblia inasema, kwa sababu ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Aba, yani Baba. Haleluya.
Kuna sala hapa tutanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa ajili ya kibali kilichopatikana kupitia Yesu Kristo. Kristo yu hai ndani yangu. Mimi si mtu wa kawaida, kwa maana nimeitwa katika ushirika wa namna ya Mungu. Kwa hivyo kila siku mimi hudhihirisha maisha ya Kristo yenye kung'aa, nikiitumia mamlaka yangu juu ya magonjwa, maradhi, hali ya kushindwa, ukosefu na kila kitu ambacho ni cha kishetani. Haleluya! Kwa mafunzo zaidi tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 hadi 13, Wakorinto wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 16 na Kumbukumbu la Torati sura ya 29 na ya 30. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 12 na Zaburi sura ya 94. Haleluya, umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.